Habari yako kijana?
Unajua ni kwa nini unapita mtaani kwako? Sema kila kitu.
Wewe kijana, ona kuna wakubwa eh? Hebu nielezee hawa sehemu adabu.
Wewe kuja kwa si ndio? Mzee, mimi nimeanza kuvuta bangi kabla hujabalehe. Wewe nikuonyeshe.
Kijana, unajiona mjanja sana kuliko mimi, si ndio? Eh? Haya mambo tumeanza zamani, kipindi wewe hujazaliwa. Washana we.
Mama, mimi naomba unisamehe kwa makosa yote niliyokukosea. Mimi ni mwanao, na siku zote mtoto akionyea mkono huwezi kuukata. Wewe ni mzazi wangu, kwa hiyo tatizo lolote linalotokea kwangu lazima nije kwako mzazi wangu.
Natambua kila kitu kuhusu wewe. Wewe ukitaka kutongoza mwanamke lazima sauti iwe ya kike, na hata jinsia yako pia ni ya kike.
Mama, wewe umeyatambuaje haya na wakati nilikuwa sijawahi kukwambia?
Mimi najua kila kitu kuhusu wewe, sema tunajifanya mjuaji. Kwa hiyo unatakiwa utulize akili yako vizuri kama unataka kupona.
Kiukweli kwa sasa mimi niko tayari kwa lolote, ili mradi tu nirudi katika hali yangu ya kawaida.
Mwanangu, mimi nakupenda sana, na sijui ni kwa nini sisi wazazi mtoto tumpendaye anakuwa tumtambui, ila kuna kitu kimoja unatakiwa kufanya ili urudi katika hali yako.
Ni kitu gani hicho? Maana kwa sasa niko tayari kwa lolote, ili mradi tu nirudi katika hali yangu mama.
Unatakiwa uweke mapenzi ya dhati kwa Suzana kama unataka kupona.
Suzana? Sasa Suzana anawezaje kuniponya mimi? Alafu na kingine, mimi Suzana simpendi.
Kaa ukijua usiyempenda ndiye anayejua matibabu ya matatizo yako. Kwa hiyo unatakiwa kumpenda kama unataka uhai wako.
Muhire nankane. Umugani wa Sabiheko. Nimeitika wito wenu wakulu.
Mwanao anakusaliti kutokana na kutokujitambua. Anahitaji huyo kijana amuoe yeye na sio Emi tena.
Wakulu, mbona tuko pamoja sana na Suzana?
Na kila unachomwambia anakifuata?
Hapana Babu Kicheko, unachotakiwa kutambua ni kuwa mwanao anataka kwenda kinyume na wewe. Mwanao anataka kwenda ulichokosea wewe ni kumpa cheo kikubwa wakati ukiwa hai.
Sasa wakuru, kwa hiyo wakuru, nifanyeje wakuru?
Anza kumchunguza mwanao, ndio utaamini tunachokisema.
Sawa wakuru, nimewaelewa, nitafanya hivyo.
Kiukweli nimepeleleza, nimeelewa kuwa wewe ndiye rafiki yake na bwana wake na yeye. Naomba ongee naye, umwambie achana naye, kwa sababu naona kama anamchezea tu. Hajui kama kuna watu tunamuona kama ni mke mwema.
Mimi naona ni busara kumfuata mwenyewe, maana ndo ujumbe utakuwa mzito kuliko wa kumfikishia mimi.
Ni sawa, lakini kama kujiuliza, yeye anajiona nani katika ulimwengu huu? Hadi anacheza na hisia za mabinti wa watu, tena wasio na hatia.
Kiukweli hata mimi hilo linanipa mtihani sana. Labda nikuulize kitu kimoja, unawezaje kuhitaji kuanzisha familia kwenye familia ya mtu mwingine?
Ni familia gani ambayo anataka kuianzisha halafu ni familia ya mtu mwingine?
Namaanisha Emi ana mimba ya Uwezo.
Emi ana mimba?
Sasa huoni kama unaenda kuunda boma ambalo litakwenda kutoa machozi kila siku?
Ila naomba nikuulize kitu.
Kitu gani hicho? Uliza tu bila shaka.
Kama ikitokea kuna changamoto yoyote kwa Emi, unaweza ukabiliana nayo? Maana mimi ninavyotambua, ukipenda boga penda na ua lake.
Aha, ndio maana
Ndio maana nini?
siku zote upendo bandia katika mahusiano huwa ndio unaleta negative impact katika familia.
Mambo
Poa, vipi?
safi. Nimeitika wito.
Ujumbe wako nimeupata. Kwa sasa niko tayari kwa chochote unachokitaka, ili mradi tu nirudi kuwa sawa.
Sikiliza Uwezo, hadi kufika huku, haya yote uliyataka wewe, maana ungenielewa toka awali, tusingefika huku kote.
Mimi niko tayari wewe kuwa mpenzi wangu, ila kuna jambo nataka kukuuliza.
Uliza tu, niko tayari kukujibu swali lolote linalokupa changamoto.
Hivi ni mchezo gani unaofanya mpaka ikafikia mimi nikawa katika hali hii? Unataka kuniambia wewe ni mchawi?
Hivi wewe unamjua mchawi? Mbali na mchawi, unaujua uchawi? Sasa na mimi nataka kukuuliza, unataka kujua nilifanya nini au unahitaji kupona?
Kiukweli kwa sasa mimi nahitaji kupona, alafu haya mambo mengine yatafuata.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa ukishapona utanigeuka, si ndio?
Hapana, mimi nakupenda sana Suzana, tena sana.
Ukitaka kujua upande wangu wa pili, jifanye mjanja. Hapo ndipo utakapojua upande wangu wa pili.
Emi mwanangu,
Abe baba.
niletee maji. Ah, wakali. Sasa mwanangu, ngoja kwanza. Samani mwanangu, kwa nitakachokuuliza.
Bila samani baba.
Hivi ndio kusema Uwezo uko tofauti na wanaume wengine mpaka kufanya wanangu mnasahau misimamo yenu?
Misimamo yetu ukiwa unamaanisha mimi na nani baba?
Oh. Ni hiyo radhi mwanangu. Maana nasikia Uwezo na wanawake wengine tofauti na wewe. Ndio maana nimekuuliza hivyo.
Sio kweli baba, Uwezo anamsingizia. Maana toka nianze naye mahusiano sijawahi kumfumania. Mimi nahisi muda huu hadi kunikataa, kuna mtu tu atakuwa ameniroga.
Mwanangu, mimi nawapenda sana. Ila nyinyi ndio hamnipendi mimi. Maana mngekuwa mnanipenda, msingekuwa mnanificha hadi kufikia wanangu navunja imani na nyinyi.
Mama, imekuwa kitambo sana huko hapa nyumbani, na pia kwa sasa nimeshakuwa mtu mzima, nahitaji kumjua baba yangu.
Ni kweli mwanangu unachokizungumza, lakini hata mimi sio kwamba nilikuwa nahitaji kukuficha kumjua baba yako, ila baba yako alikukataa.
Kwani wewe ulimfanyia nini baba yangu mpaka ikapelekea yeye kunikataa?
Ilikuwa hivi mwanangu. Kicheko mpenzi, mimi nina mimba yako ya miezi 2.
Unasemaje wewe? Yaani umeshinda kujikinga mpaka umebeba mimba. Kwa hiyo lengo lako unataka univunjie ndoa yangu mimi na mke wangu Mama Suzana, si ndio?
Sasa hapo kimeharibika kipi jamani? Wewe nioe tu, mimi niko tayari kuwa mke wako wa pili.
Sasa nikwambie, mimi sipo tayari kukuoa. Na tena kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Na tena usinijue.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana mama yangu, lakini naomba japo nimjue baba yangu.
Kiukweli kwa sasa sijui yuko wapi, ila mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni Nguruka Kigoma.
Nina furaha sana leo kuiona familia yangu.
Kaka, nisamehe kama nimekosea kupita huko bahati mbaya.
Ni kakako. Nimesema sawa kila kitu.
Wanangu, naomba mtusamehe sana mimi na mama yenu kwa kosa la kuwatawanya na hata kufikia hatua ya ninyi kutokutambuana. Sasa tunakwenda kuishi maisha ya furaha na amani. Sawa sawa.
Apotea.
Jamani, kumbe Kiza wewe ni kaka yangu. Yaani kutokutambuana huku hadi ukanikaba na kuniibia vitu vyangu.
Sisteri, mimi naomba uchukulie poa. Sema nini? Ambo lako ila bado ninao.
Unaona sasa, kumbe tuna makamanda kwenye familia yetu. Ah, na angesoma huyu angefika jeshi.
Wanangu, naomba mtusamehe kwa yote yaliyotokea. Sasa sisi tunakuwa familia moja.
Jamani, mimi nilikuwa sijawahi kumuona pacha wangu.
Mimi naomba nimsamehe sana kama familia kwa haya yaliyotokea.
Mwanangu, usijali. Sasa tunakwenda kuishi maisha ya furaha na amani. Sawa jamani? Na hii ndiyo familia ya Mr. and Mrs. Kunguru.
Suzana, kwa hiyo haya ndio mazingira sahihi ya mimi kunifanyia tiba.
Ndiyo, ili eneo ndio linalofaa kwa kutibu wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja Suzana, mimi nitakupenda sana, na isitoshe wewe ndio utakayekuja kuwa mke wangu. Cha msingi tu mimi naomba unitoe katika kifungo hiki.
Sawa, mimi nimekuelewa, na kwa kuwa nakupenda sina budi kukutoa kwenye hiki kifungo ili uwe wangu daima, na kwa kukuhakikishia, ngoja nikutibu kabisa. Unaona hii sindano na huu uzi, hiki ndio kifungo chako. Ngoja nikutoe kwenye kifungo hiki.
Nimesikia mwili kama mwepesi.
Sasa uko huru, umepona kabisa.
Hivi mwanangu, kukuamini kote huku leo umeamua kunilipa haya, si ndio? Yaani unaamua kunisaliti kwa sababu ya huyu mpumbavu. Hivi ni kitu gani ambacho amekupa huyu kijana mpaka kimefanya unisaliti mimi baba yako? Eh? Ah, ama kweli waliosema kwamba wanawake ni viumbe dhaifu hawakuwa wajinga. Haipaswi kuamini kabisa kwa vitu kama hivi. Yaani unanisaliti mimi? Ah, kweli vyara livyalibara. Sasa nataka nikwambie kwamba wewe bado ni mtoto mdogo, na siku zote mwalimu anapompa mafunzo mwanafunzi huwaga na pigo la ziada ambalo anabaki nalo. Hilo inaitwa ni pigo huru. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba siku zote sikio haliwezi kuzidi kichwa. Sasa kama unampenda